Inasema neno linaingianga kati ya joint na marrow. Joint, Kiingereza, Kiswahili kinasema kati ya viungo na mafuta. Mafuta ni ile kitu inakuanga ndani ya mifupa. Si unajua ile tobo ile? Ukivuja mfupa unakula kitu hapo ndani. Ati neno linaingianga katikati ya hiyo mafuta, hiyo marrow inaingia kati ya marrow na joint. What does that mean? Mtu akianza kushika ugonjwa inashikanga marrow yake, inashikanga hapo area hiyo, joint na mafuta. Huko ndio magonjwa inaanza. Na ndiposa maneno imeandikwa mengi kuhusu magonjwa. None of these diseases shall I put on you. The Bible says by his stripes we were healed. Maneno mengi, kuna maneno mengi. He sent his word and healed them. Wakati unasoma Biblia, you deal with your joints. Ukikosa kusoma Biblia, joints zako zitatuletea shida. Mtu anaendanga unasikia imekataa. Unajaribu kuinua mkono, mkono ikakwambia mm, mm, mm. Unajaribu hata kutembea unasikia mguu imekataa. Na ile kitu kimefanya hizo joints ziwe affected. You have neglected the word of God that goes to the joints and goes to the marrow. Marrow lazima ufuje mfupa. Na kuambia kama marrow yako iko na shida, unaumwa na miguu for nothing. Unasikia miguu inauma huko ndani, very uncomfortable. Ni kama ile wakati wa fasting, unasikianga ile ushungu, unasikia hauko hapa juu, uko huko ndani. Hiyo ni marrow. Na kwa hivyo sasa magonjwa ikiingia kule, hata kupimwa na daktari ionekana inakuanga gumu. So where diseases begin and incubate is in the joints and in the marrow. Kwa sababu joints zinatembea kila wakati. Hapo sasa germs zikiingia ndio zinafanya makao yao na nyumba yao, maana it is warm because you are walking. Na sasa zina incubate hapo. The word of God goes there. Na mwisho inasema ya kwamba tena neno la Bwana ni jepesi. Unaona hiyo verse ni kubwa sana, hata naweza kuifundisha wiki mzima. Neno la Bwana ni jepesi kuyatabua mawazo. Unaona your thoughts. Kuna mawazo huwa unafikiria na hiyo mawazo ni shaitani amekupatia. Kuna mawazo unafikiria na hiyo mawazo ni mwili imeleta. Kuna mawazo unawaza na hiyo mawazo ni majirani, kazini, ma friends wameweka ndani yako. Na kuna mawazo sasa inatoka mbinguni. Sasa wazo kama la investment linaweza kuwa ni marafiki wamekuweka wazo ndio pesa yako iende. Linaweza kuwa ni shetani amekuletea wazo ndio pesa zako zote ziende. Linaweza kuwa ni wewe mwenyewe umekubali kuanza mawazo ya investment ndio unyang'anywe kila kitu uko nacho. Imagine shetani anakuambia ufanye investment na serikali kama ya Uganda, kama ya Tanzania, halafu mnakosana, unahusiwa mpaka nguo zile umevaa, unatafutwa na Interpol, International Police. Hey, nani alikuweka hiyo wazo? Ni vile unajidai wewe unasema na hiyo ilikuwa idea mzuri kutoka mbinguni. Wazo la shaitani la kukunyang'anya vitu. Wazo la shaitani. Hai, asi. Hapa sasa nikiuliza ni watu wangapi mmenyang'anywa pesa? Mko wangapi? A lot of people here mmepoteza. Afadhali ungezitoa hapa tusikule hapa kanisani. Zilienda na zilikuwa nyingi. Mlipoteza 1 million, 2 million, 3 million. Hata kuna wengine wanapoteza mpaka 10 million au zaidi. Hii wazo yote haikuwa ya Mungu. Lakini ndio uwaze mawazo, ujue kama sio ya Mungu ama ni ya Mungu, unahitaji kusoma Biblia. Na ulisome kwa bidii. Na u make a date with it. Every day I will read the Bible. Ndio usome stories za kina Naaman, usome stories za Haman, stories za Esther, stories za Mordecai, stories za Isaia. Alafu ukifanya decision, unasema I need time. Especially story ambazo zinataka utoe pesa zote ziko kwa account yako, Polisi zipime, washa speed. Na sijui kwa nini story kama hizo zinakujanga na agency na ni kufunga wanafunga. Walikuwa wanafanya nini mbeleni? Wewe ndio utoe pesa haraka, uliambiwaje? Nasikia wamebakisha slot ya watu wawili. Bili na ukifanya haraka utapata. Hata naonanga tukinunua gari inakuanga hivyo. Tunaenda kusafiri tunasema hii gari ni mzuri sana hii. Hii gari tutainunua. Unaongea hapo unapewa 1 month. Unaambiwa wataiweka hapo 1 month mpaka jioni. Anakupigia simu. Hello, gari ile gari. Watu wale nakwambia unakibiswa mpaka unakopa. Na ni maspiriti yameenda. Na ni kama hamjui hiyo maneno. Kitu kama haujakitaka kinakaa hapo. Hakuna mtu anauliza. Ukikitaka shetani analeta watu 20. Unaenda kama ndege hapa Nairobi. Ukikopa left, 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 left. Thoughts. Mafikira ambaye ni bad, dangerous thoughts can attract powers of darkness. There are thoughts that can make God angry. Kuna mafikira unaweza kufikiria Mungu akukasirikia immediately. Kuna mafikira unaweza kufikiria uone umechange mood ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata watu wakianza kufikiria wakiwa karibu na mimi, they don't need to tell me. Ninasikianga wamebadilisha hewa. Na ni thoughts. Na hewa ikibadilika iwe na uoga, wameingiza mathoughts ya uoga. Ikibadilika hewa, usikia kwamba hewa imekuwa na excitement, ni mafikira yao. Kwa hivyo mafikira, dawa yake ni neno. They can be discerned by reading the word of God. You discern kama hiyo mafikira ya kuoa je ni mzuri. It can be discerned by reading the word of God. The word of God is a discerner of thoughts. Neno lolote ukisoma linaenda kudiscern mawazo. Mawazo ya huyu anasoma neno inakaaje? Unaonyeshwa makosa ya hiyo maneno. It's a discerner of thoughts. Mimi nilikuwa nimefikiria nitakuwa muuzaji wa Biblia na nitakuwa mfanyi biashara mashuhuri hapa Kenya na nitasupply Biblia. Sasa saa hii kama ningekuwa na supply Biblia, ningesupply nini na haziuzwi? Biblia zimeanza kuwa online. So Mungu aliona mbele ni tahara, ni kuisha kabisa. Akaona mawazo hiyo sio mzuri. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mliona watu walivyorudi vile walimalizwa, wale walikuwa wanatumia cassette. Walikuwa wanauza cassettes. Kitu hiyo ikaboromoka mara moja. Wengi walikufa. Wengine walikuwa na mawazo ya CD. Sasa CD ni nani ananunua? Hata hapa kanisani tumejaribu kuuzia watu CD. Wanatuambia hiyo ni ya kucheza na nini? Nimewashwa nyumbani na CD zaidi ya 3,000. Kuna mtu angetaka kununua? Ni vizuri mawazo mengine unauliza, hii wazo, hii wazo, hii wazo. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema hapa ya kwamba it can be discerned by reading the word of God. Your heart can intend to do something wrong, which appears right to you. The word of God discerns for you. Moyo wako na ndio mawazo, unaweza kufikiria kufanya jambo alafu unasoma neno. Kwa hivyo mimi nilifikiria hivyo, nikashare with my pastor. Aliniambia that is a very great encouragement. Akaniambia nitakuombea, hata utajuana na World Vision, ujuane na the Gideons. Akaniambia contact zote. Akaniambia kwanza hiyo biashara iweke mahali kama Nakuru. We nilijiorganize haraka sana. Na wakati watu wale wote niliambia hivyo, waliniambia we ndio sasa umefikiria mafikira. Hiyo kazi haina mtu mwingine. Na nikaanza sadi ya kwanza. Watu wote waliokoka, hakuna mtu sikupatia Biblia. Wote. Nilikuwa nazo na carton. Nikasema kazi imeanza. Haya, wakati nilienda nilikuwa nasoma Biblia yote, nilisoma mara Mara ya kwanza nikaisoma yote, mara ya pili nikaisoma yote, mara ya tatu ninalia. Ninasoma passage zingine ninalia. Unajua ninalia kwa nini? Hiyo ni kitu kimejificha ndani yangu miaka nyingi. Ninalia, ninalia, ninalia. Haya, wakati nilianza sasa kufikiria, nikaona kazi ya Biblia si kazi. Na nikaona kazi hiyo ya kuuza Biblia na kufanya biashara hiyo sio kazi. Nikasikia kazi yangu ni hiyo Biblia nataka kuuza, ni ihubiri. That is how I ended up here. Na kazi ya kuhubiri haitaisha, lakini ya kuuza hizo vitu iliisha. Hata nilitumana ng'ambo nikasema niletewe ka Biblia kengine nilikuwa natumia kazuri. Wakanirudishia message wakasema, mwambie now it is the age of internet. We don't produce those things anymore. The machines have been destroyed. We are not nikaona ni hapa Afrika tumechelewa. Kule hawatoi hizo Biblia, wakaniambia go online. Na wakaniambia online, ukienda kwa Biblia online utafute kile unataka utapata tu kama hiyo. Sasa ilibidi nifundishwe na vijana. Wakanionyesha vile unatafuta kwa online. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na mawazo ya kuolewa na mzee mwingine na sio Mungu. Soma neno. Neno litamulika mawazo yako mpaka uwe na second thoughts. Nilikuwa nataka kufanya nini? Kuna mdada nilikuwa naye hapa akaniambia, "Pastor, nimedivorce my wife, my husband." Nikamwambia hapana, wewe ni mhubiri, yeye ni mhubiri. Akaniambia, "Pastor, ile aibu niko naye, tunaenda kila mahali watu wananiuliza kama ni baba yangu." Unaona walioana wakiwa yeye akiwa 17 na yeye alikuwa 35. Unajua sasa watu hawawezi kuona difference kubwa, lakini we peleka mbele, mzee ako na 60, mama ako na ngapi? Na nikifikiria ni mchezo, kaliwacha. Mzee akakuja akaniambia nimeanza kujipikia, mama ameenda na ni age. Naye mvi ikajaa, alafu akatoka meno ya chini. Ai, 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 ai. Na jicho moja likaanza kulia. Na mdada ni wa miaka 30. Na kuthia thire, alienda. So mimi nauliza, wakati alidecide kuoana na mtu huyo, si ni mawazo iliingia? Kwa nini hiyo mawazo haikuwa interfered with? Uhaba wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba msome neno la Mungu.